J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.
Ni winga kutoka JKU, finally amejiunga na klabu ya Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka 3. Saleh ni moja kati ya vijana wenye vipaji vikubwa sana, akiwa na umri mdogo tayari amekamilisha kila kitu kujiunga na Simba akitokea JKU. Huyu ni moja kati ya mawinga wenye uwezo mkubwa sana. Msimu uliopita alifanikiwa kufunga mabao 8 akiwa na JKU na assist 7. Alikuwa na performance nzuri sana kwenye kombe la shirikisho, lakini pia kwenye ligi kuu pale visiwani Zanzibar. Saleh alijiunga na JKU akitoka moja kati ya vilabu vya kule Unguja inaitwa Sharp. Na baada hapo alijiunga na JKU msimu uliopita kwa mkataba wa miaka 2. Amecheza vizuri sana kama nilivyokuelezea. Simba wamekiona kipaji chake, though kulikuwa kuna uwezekano wa kumchukua dirisha kubwa lililopita, lakini dili halikuweza kukamilika. Finally dirisha dogo Simba wamefanikiwa kuweza kumsajili Saleh Karabaka. Na Saleh alikuwa anahitajika na vilabu mbalimbali ikiwemo Singida Big Stars, lakini pia Mtibwa Sugar, na Simba walienda kuvunja mkataba wake kwa sababu Saleh alikuwa amebaki na mkataba wa miezi 6 na JKU. Kwa hiyo Simba walitoa kiasi cha shilingi milioni 35 kuweza kuvunja mkataba wake, na finally Saleh amejiunga na klabu ya Simba Sports Club. Kama nilivyozungumza, mguu wake wa kulia ndio unafanya kila kitu kwa sababu anaenjoy zaidi kucheza upande wa kushoto kama winga namba 11, lakini ni invited winga ambaye muda mwingi sana huwa anatokea wide kuingia ndani. That's why amefunga magoli 8 na assist 7 msimu uliopita. Ebana, mshahara wake sitoutaja, lakini amepewa mshahara na mshahara wake utakuwa unaongezeka kutokana na performance yake. Akifanikiwa kuanza mechi 10 msimu huu, mshahara wake utaongezeka. Lakini pia akifanikiwa kuitwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, pia mshahara wake utaongezeka. Kwa hiyo Simba ameweka baadhi ya vipengele ili kuweza kumpa morali ya kujituma kijana Saleh Karabaka Kikuyu ambaye amejiunga na Simba Sports Club. Habari nyingine zitafata. Mauricio, unamjua huyu winga kutoka Colombia, pia habari zake zinafata. Bado Simba pia wanaendelea na mazungumzo na Cesar Robi Manzoki. Kitu gani ambacho kinaendelea? Vipi kuhusu Doe Domenyo? Huyu ni kiungo ambaye raia wa Niger.
Taarifa zake ziko vipi? Lakini pia tutakuwa tuna taarifa pia za Efoe Novon, kiungo kutoka Kara, taarifa zake zimekaa vipi na Simba anaingia au inakuwaje? So endelea kufuatilia page yangu ya Hans Rafael 14 uweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Bye bye kwa sasa.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.